Hii nipo na mzee wa data na lengo kubwa zaidi ni kuzungumza habari za kimichezo. Je, upo tayari? Subscribe kwanza hapa upate uhondo wa habari za kimichezo. Mzee wa data huyu hapa, na mimi na imani kwamba yuko salama kabisa na karibu dimbani mzee wa data.
Shukran, shukran jazila, shukran.
Sawa sawa mzee wa data, naona umejaa tele. Na mzee wa data, tumetoka kuwashuhudia wananchi Yanga Malawi wakipoteza goli 1-0 dhidi ya Silver Strikers.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ambapo mechi hiyo mambo mengi tumeshuhudia, mashabiki wameumia sana.
Yeah.
Sasa Yanga wamekuwa wakitaniwa hasa kwenye viwango vya ubora barani Afrika, licha kwamba wao na mwingine wafanyaga vizuri ligi ya ndani na mambo mengine.
Yeah. Yeah.
Sasa mzee wa data, kwa uelewa wangu, ili upande ama ushuke, upande lazima ufanye vizuri ligi ya mabingwa ili ushuke, ukifanya vibaya unashuka. Sasa mzee wa data, najiuliza jambo moja, Yanga ni kama wana asilimia nyingi za kuweza kufuzu katika mchezo unaofuata katika uwanja wa Mkapa, ambapo itabidi washinde zaidi ya goli 2 ili waweze kusonga mbele.
Yeah. Yeah.
Sasa je, ikitokea mzee wa data wamefanikisha kufuzu Yanga, kile ambacho wanakiita kichaka, Yanga watakuwa wamefanikiwa kufyeka, yani kufyeka ile mbali kabisa kile kichaka cha viwango vya ubora barani Afrika.
Yeah. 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 Yeah.
Katika hili Yanga watakuwa wamefanikisha?
Swali lako zuri lakini linahitaji maelezo kidogo. Iko hivi, kwenye viwango vya ubora CAF, ili upate points, ili upande, ushuke, inategemea na namna ambavyo unashiriki kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Ukiingia hatua ya makundi unapata points, ambazo pointi hizo sasa ndizo zinakuwezesha kwa kulinganisha na klabu nyingine wewe unashika nafasi ya ngapi. Hili lazima lifahamike, sio tu ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Ukiingia hatua ya makundi kombe la shirikisho, pointi unazopata hazilingani na ligi ya mabingwa. Huku kuna nyingi kwenye ligi ya mabingwa kuliko shirikisho. Lakini pia ukishaingia hatua ya makundi, kadri unavyofika mbali ndivyo unavyopata pointi nyingi. Kwa mfano kwenye hatua ya makundi, ikimalizika michuano kwa hatua ya makundi, umemaliza mkiani, pointi unazopata hazilingani na yule ambaye amemaliza akiwa top katika kundi au wa pili katika kundi, kwa sababu wale wa juu wote wanakwenda hatua inayofuata ambayo ni robo finali, iwe ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho. Aliyemaliza nafasi ya pili kutoka mkiani, kwa lugha nyingine watatu kwenye kundi, anapata pointi nyingi kuliko aliyemaliza mkiani. Kwa hivyo lazima kulifahamu. Kwa mfano kwenye ligi ya mabingwa ukiingia tu hatua ya makundi, maana yake una uhakika wa pointi moja, kwa sababu anayemaliza mkiani katika ligi ya mabingwa katika makundi anakuwa na pointi moja.
Ndio.
Ukimaliza wa pili kutoka mkiani pointi mbili.
Ndio.
Ukimaliza katika top 2, yani zile zinazofuzu kwenye hatua robo finali, unapata pointi tatu tatu.
Sawa.
Lakini nusu finali pointi 4, finali pointi 5, bingwa pointi 6, ligi ya mabingwa.
Sawa sawa.
Kombe la shirikisho ukimaliza mkiani, kwa hiyo ukifuzu tu unapata pointi nusu, 0.5.
Kifuzu hapo.
Kombe la shirikisho ukifuzu hatua ya makundi unapata 0.5, yani ni nusu. Ukimaliza wa pili kutoka mkiani kombe la shirikisho unapata pointi 1. Ukimaliza top 2, yani uwe wa pili au wa kwanza, maana yake wewe umefuzu robo finali, unapata pointi 2. Ukifika nusu finali unapata pointi 3, finali pointi 4, bingwa pointi 5. Hizi pointi nakumbushia tu watazamaji wako najua wanafahamu.
Sawa.
Ni kwamba kwenye msimu uliopo ambao unaendelea, kama ndo umepata hizo pointi unazidisha mara 5. Kama ulizipata msimu wa nyuma yake ambao unazidisha mara 4, wa nyuma yake mara 3, wa nyuma yake mara 2, mpaka msimu wa 5 kuhesabu kurudi nyuma unazidisha mara 1. Kwa msimu huu 25-26 tulioingia, misimu mitano ni 25-26, ambao mpaka sasa hakuna timu yoyote imepata pointi yoyote kwa sababu bado hakuna timu iliyoingia hatua ya makundi. Kwa hiyo timu zote Afrika hapa tunapozungumza kwa pointi za 2025 2026 ni sifuri zote, kwa sababu hamna iliyoingia hatua ya makundi. Mpaka zitakapochezwa hizi mechi unazungumza za marudiano raundi ya pili, ndipo tutajua timu zote zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho ndio zitaanza kupata pointi. Lakini tunaangalia pointi za msimu uliopita 24 25, timu tunaangalia ilifikia hatua gani, napata pointi, wa nyuma yake, wa nyuma yake mpaka msimu wa 2021 2022. Sasa hapa tunapozungumza kwenye viwango vya ubora, Yanga hiyo unayouliza tayari imeshaingia top 10. Top 10 kwa sababu tulipoingia msimu wa 25 26 kwenye kuhesabu misimu mitano tunaanza hii 25 26, tukihesabu ndo wa kwanza mpaka 21 22 kama nilivyotoka kueleza. Kwa hiyo pointi zilizopata 2020 21 Timu zote zilizopata pointi za msimu ule zimesha zidondosha hizo pointi, kwa sababu msimu hauhesabiwi tena. CAF inahesabu misimu mitano, sawa?
Misimu mitano.
Tano. Misimu mitano ukiwamo msimu uliopo. Msimu tayari umeshaanza huu 25-26, ambao kwa sababu hakuna timu imeingia hatua ya makundi, pointi unapata baada ya kuingia hatua ya makundi.
Ambao ni huu sasa. Ndio.
Timu zote kwa msimu hapa tunapozungumza zina 0 0 0 0 0.
Timu zote barani Afrika.
Zote zinazoshiriki ligi ya mabingwa, zinazoshiriki kombe la shirikisho, zote zina 0, hata zile zisizoshiriki, kwa sababu pointi zinapatikana baada ya kuingia hatua ya makundi, ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Hapo nakuelewa mzee wa data.
Kwa hiyo pointi ambazo timu zinazo ni kwa unahesabu kuanzia 24 25, 23 24, 22 23, 21 22. Ukihesabu ndo unapata hii misimu mitano. Kwa hiyo ina maana kwa lugha nyingine hivi sasa viwango vya ubora latest vilivyopo sasa utahesabu 21 22 mpaka hapa tulipo, ambapo kwa msimu huu ni 0. Kwa hiyo pointi unaangalia hii misimu minne sasa, 24 25 mpaka 21 22. Nafafanua sana hili kwa sababu kuna watazamaji wako najua watamix, watajichanganya kidogo, na wengi huingia katika mtego huu. Wakiangalia viwango vya ubora wanaangalia vile ambavyo vipo sasa vinatumiwa na CAF kwenye taratibu zake, ambao vinahusisha misimu mitano iliyopita, utaanzia 20 21. Lakini baada ya kuingia msimu huu ukihesabu misimu mitano, 20 21 haimo, kwa hiyo unaanzia 21 22. Kwa lugha nyingine hapa watazamaji wako nawapa ujanja, ukitaka kuangalia viwango latest, yani vyenyewe kabisa, unaangalia kwenye column ya 20, tunaangalia 26 27. Hii 25 26 pale inahusisha 20 21 mpaka 24 25, misimu mitano iliyopita. Kwa hiyo ukitaka kujua viwango vya sasa hapa tunapozungumza, unaangalia kwenye 26 27, kwa sababu viwango vya kila msimu huwa vinatumika kwenye msimu unaofuata. Kwa hiyo ndio maana hivi tunavyoviangalia sasa kwenye taratibu zake CAF upangaji ratiba imeanzia 20 21 mpaka 24 25. Ukitaka kujua vya sasa huangalii sasa, unaangalia 26 27 kolamu yake ndio utaona mtiririko. Sawa? Hata kwenye ligi bora. Sasa kwa mtindo huo basi, ukidrop ule 20 21 ukahesabu huko juu, orodha viwango vya ubora iko kama ifuatavyo ambavyo ni latest. Msisitizo watazamaji wako vile wanavyoviona ambavyo vinaonyesha, kwa mfano Yanga ya 12 ina pointi 34, hivyo vimesha expire kwa sababu msimu wa 2021 baada ya kuingia 25 26 haupo, maana ukihesabu huo ni wa sita. CAF inaangalia misimu mitano. Yanga hivi sasa haina pointi 34, ina pointi 25, lakini pointi hizo 25 ndio zimeifanya hivi sasa Yanga ni ya 9 kwa ubora. Mwingine atashangaa, yani pointi zimepungua alafu imepanda kutoka 12 imekuwa ya 9. Ni kwa sababu kuondoa msimu wa 2021 ambao kuna timu zilizokuwa juu pointi zilizipata katika msimu huo hazipo tena. Kwa mfano Al Ahly mabingwa msimu wa 2020-2021 ligi ya mabingwa walipata pointi 6, tulizidisha mara moja walikuwa na pointi 6 katika pointi zao 78. Zile pointi 6 za 2021 za Al Ahly hazipo. Lakini licha ya kwamba hizo zimeondoka, vizidishio pia vimebadilika. 2021 walikuwa wanazidisha mara moja, walipata pointi 6 kwa kuwa mabingwa. 21 22 walifika fainali ligi ya mabingwa wakapata pointi 5. Kwa 21 22 tulikuwa tunazidisha mara 2, 5 mara 2 10, unaongeza na zile 6 za 20 21. Nimetolea tu mfano. Sasa hivi 2021 haimo, tunaanza 21 22. 21 22 Al Ahly walipata pointi 5. Ilikuwa inazidishwa mara mbili, sasa inazidishwa mara moja kwa sababu ndo msimu wa kwanza. Kwa hiyo vizidishio pia vimebadilika. Pale ambapo ilikuwa inazidishwa mara mbili inazidishwa mara moja, palipokuwa panazidishwa mara tatu inazidishwa mara mbili, palipokuwa panazidishwa mara nne panazidishwa mara tatu, palipokuwa panazidishwa mara tano panazidishwa mara nne. Kwa sababu msimu huu ndo tunazidisha mara tano, lakini kila timu ina pointi 0. Nadhani umeelewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Kwenye orodha ya viwango vya ubora, ili sasa kujibu swali lako baada ya maelezo marefu. Namba moja kwa ubora ni Al Ahly ya Misri, wana pointi 51, walikuwa na pointi 78. Watazamaji wako ukiangalia wana pointi 78 walizoingia nazo msimu huu ukihusisha 2021, ukiondoa ule na vizidishio kubadilika, hivi sasa wanaongoza kwa ubora barani Afrika, lakini hawana pointi 78, wana pointi 51. Zimepungua vipi? Nimeshafafanua. Ya pili ni Mamelodi Sundowns, ilikuwa na pointi 62 ya pili, hivi sasa ni ya pili ndio, lakini na pointi 43. Ya tatu ni Esperance de Tunis, ilikuwa ya tatu ikiwa na pointi 58, hivi sasa ni ya tatu lakini ina pointi 38. Ya nne RS Berkane ina pointi 37, mwanzo ilikuwa ya nne ina pointi 52, sasa hivi ni ya nne na pointi 37.
Ya tano ilikuwa Simba ya Tanzania ina pointi 48. Sasa hivi ya tano sio Simba, ni Pyramids ya Misri ina pointi 33. Pyramids ilikuwa ya sita ina pointi 47. Sasa hivi ni ya tano ina pointi 33. Simba ilikuwa ya tano, nimetoka kueleza, ina pointi 48. Sasa hivi ni ya sita ina pointi 33. Kwa nini pointi zimepungua? Nimeshafafanua. Kwa nini inakuwa ya sita wakati ina pointi 33 sawa na Pyramids? Ni kwa sababu CAF viwango vya ubora mkilingana pointi, yule aliyekusanya pointi hivi karibuni anakuwa juu ya mwenzake. Pyramids msimu uliomalizika 24-25 walitoa ubingwa ligi ya mabingwa wakapata pointi 6, tunazidisha mara 4 kwa msimu uliopita unapata pointi 24. Simba walifika fainali kombe la shirikisho walipata pointi 4 kombe la shirikisho ukifika fainali, ukizidisha mara 4 ni pointi 16. Kwa hiyo Pyramids walipata pointi nyingi 24, Simba walipata pointi 16. Ndio maana japo wote wana pointi 33, Pyramids wako juu ya Simba kwa pointi nafasi ya 5, Simba ya 6 ina pointi 33. Ya saba ni Zamalek yenyewe ina pointi 29. Ya nane ni USM Alger ina pointi 27. Ya tisa Yanga ina pointi 25. Ya 10 ni Al Hilal Omdurman ina pointi 24. Wakati tukiingia msimu huu Al Hilal Omdurman ilikuwa ya 11 ina pointi 34. Kwa nini zimepungua? Nimeshafafanua. Kwa hiyo Yanga tunapozungumza hapa, kama ni mwendo wa kuanza kufyeka kichaka, hicho unachozungumza nikitumia lugha uliyotumia, tayari hivi sasa wamekipunguza kidogo, kwa sababu walikuwa nje ya 10 bora, sasa hivi ni wa 9. Kwa hiyo kwa viwango vipya vya ubora, ya kwanza ni Al Ahly ya Misri ambayo ina pointi 51, wakati msimu ukiingia ilikuwa ina pointi 78, ya kwanza kwa ubora. Hivi sasa ni ya kwanza lakini ina pointi 51. Zimepungua vipi? Tumeshafafanua. Ya pili ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ilikuwa na pointi 62 wakati tunaingia msimu huu, lakini sasa viwango latest ni ya pili lakini na pointi 43. Ya tatu Esperance de Tunis ilikuwa na pointi 57, hivi sasa ina pointi 38 ila iko nafasi ya tatu. Ya nne ni RS Berkane ilikuwa na pointi 52 lakini hivi sasa ina pointi 37, nafasi yake bado ni ya nne. Ya tano ilikuwa Simba ya Tanzania mnyama, yenyewe ilikuwa na pointi 48, nafasi ya tano, hivi sasa sio ya tano, iko ya sita. Ya tano ni Pyramids ambayo ina pointi 33. Simba ni ya sita ina pointi 33 kama Pyramids. Kwa nini Simba ya sita na Pyramids ya tano wakati zote zina pointi sawa? Kwa kukumbusha tu, CAF utaratibu wake wa viwango vya ubora, mkilingana points, ile iliyopata points hivi karibuni ndio inakuwa juu kuliko mwenzake. Simba msimu uliomalizika walifika fainali ya kombe la shirikisho, ukifika fainali unapata pointi 4. Kwa msimu uliomalizika tunazidisha mara 4 unapata pointi 16. Pyramids walifika fainali na wakatoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unapata pointi 6. 6 kwa msimu uliomalizika unazidisha mara 4 ni pointi 24. Kwa hiyo Pyramids wamevuna pointi 24 karibuni, Simba wamevuna pointi 16, ndio maana Pyramids wako juu ya Simba, wako nafasi ya 5, Simba ya 6, kwa sababu tu hizo nilizotoka kuzieleza, maana zote zina pointi 33. Hapo kabla wakati wakiingia kwenye msimu huu Pyramids walikuwa wa 6 wana pointi 47, Simba ya 5 na pointi 48, lakini hivi sasa zote zina pointi 33, lakini Pyramids wako juu kwa sababu nilizotoka kuzieleza. Ya saba ni Zamalek ya Misri, yenyewe inashika nafasi hiyo ikiwa na pointi 29. Ya 8 ni USM Alger ina pointi 27. Ya 9 Yanga ya Tanzania ambao umetoka kuelezea ina pointi 25, lakini ya 10 ni Al Hilal Omdurman ambayo yenyewe ina pointi 24. Yanga wakati tukiingia msimu huu ilikuwa ya 12 na pointi 34. Al Hilal Omdurman ilikuwa ya 11 na pointi 34 kama Yanga. Lakini kwa sababu nilizotoka kuzieleza kwamba tumeuanza msimu mpya 2025-26 wa CAF, kwamba msimu wa 2020-21 umedondoshwa kwa sababu kihesabu misimu wa tano ni 21-22, kwamba timu zote zina pointi 0 kwa msimu huu latest kwa sababu hamna iliyoingia hatua makundi mpaka sasa, na kwamba vizidishio vimebadilika. Pale tulipokuwa tunazidisha mara mbili ambayo ni 21-22, sasa hivi unazidisha mara moja. Ulipokuwa unazidisha mara tatu unazidisha mara mbili, ulipokuwa unazidisha mara nne unazidisha mara tatu, palipokuwa panazidishwa mara tano panazidishwa mara nne. Kwa sababu hiyo Yanga kabla hata hawajacheza hiyo mechi na Silver Strikers, hivi sasa wako nafasi ya 9 kwa viwango vya ubora kutokana na mabadiliko niliotoka kueleza baada ya kuingia msimu 25-26. Kwa swali lako sasa, ikitokea Yanga wameshinda dhidi ya Silver Strikers, wameshinda vipi? Wanatakiwa kama ulivyotoka kueleza ushindi wa tofauti ya mabao mawili, 2-0 au 3-1 au 4-2, vyovyote vile, lakini tofauti ya mabao ianzie mawili kwenda juu. Yanga wakishinda 1-0 itabidi kuamua kwa mikwaju ya penalty kwa sababu matokeo ya jumla yatakuwa 1-1. Penalty hazina mwenyewe, yoyote anaweza kusonga mbele.
Wakishinda 2-1, Yanga wametoka kwa sababu matokeo ya jumla yatakuwa 2-2. Silver Strikers watanufaika na kanuni ya bao la ugenini. Wakishinda 2-1, 3-2, yote watakuwa wametoka kwa sababu matokeo ya jumla yatakuwa ya idadi ya mabao labda 3-3. Silver Strikers watakuwa wamenufaika kwa bao la ugenini. Kwa hiyo Yanga lazima washinde kwa tofauti ya mabao mawili, jambo ambalo kwenye rekodi inaonyesha wanapaswa kuweza kufanya hivyo kwa sababu 2023-24 Yanga kwenye hatua ya makundi walikuwa kwenye kundi A, kulitokea hali ya kwamba wao na CR Belouizdad mmoja aende kuungana na Al Hilal Al Ahly ya Misri kwenda hatua robo finali kwenye kundi lao. Sasa Yanga walitakiwa baada ya kufungwa 3-0 na CR Belouizdad Algeria, kwa Mkapa walitakiwa kwa uchache washinde 4-0. Maana wakishinda 3-0 itakuwa 3-3. Lakini wakishinda 4-0 wanakuwa tayari ile head to head wao na CR Belouizdad wanakuwa na matokeo bora zaidi. Ilionekana kwenye makaratasi ni ngumu ngumu mno kwa sababu CR Belouizdad ilikuwa moto haswa wakati huo. Lakini Yanga wakashinda 4-0, bao la 4 alifunga Joseph Gede tunakumbuka, wakaenda robo finali wakawaacha CR Belouizdad. Kwa hiyo ushindi wa 3-0 walitakiwa washinde 4, wakashinda 4-0. Sasa wako na Silver Strikers, haimo katika orodha ya viwango vya ubora barani Afrika kwa sababu hawajawahi kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho wala ligi ya mabingwa katika misimu mitano. Na ushindi wao Silver Strikers wamepata dhidi ya Yanga 1-0. Sio kama msimu ule ambapo CR Belouizdad wanaongoza 3-0, tena wao wakiwa miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika. Yanga wana kila sababu kujitendea haki kwa kupata matokeo wanayohitaji ya tofauti ya mabao mawili ili waende hatua makundi. Wakifanikiwa, napenda sana neno lako kwa sababu sio 100%, mpira wa miguu mpaka uchezwe dakika 90. Unaweza ukashangaa watakiwa washinde tofauti ya mabao mawili wakafungwa vile vile, wakichukulia inaweza ikatokea katika mpira wa miguu. Sasa wakifanikiwa, ambao ndo tunaliombea Watanzania, wana Yanga pia wanaliombea, wakafuzu hatua ya makundi kwa kuitoa Silver Strikers, Yanga lile swali lako la kufyeka au kupunguza au kukiondoa hicho kichaka, watakuwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kukipunguza, kwa sababu wakiingia makundi kwa kawaida timu inamaliza mkiani, tumetoka kueleza, wanapata pointi 1. Kwa timu zote zinazoingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa kabla michuano haijaanza kuchezwa hatua ya makundi, zote assumptions zina pointi moja moja ya uhakika, kwa sababu ukimaliza mkiani unapata pointi 1. Sawa? Ambao ukizidisha mara 5 inakuwa pointi 5. Pointi 5 ukiongeza na pointi 25 walizonazo sasa Yanga, watakuwa na pointi 30. Maana yake ni nini, Chris? Ni kwamba watakuwa wamepanda kutoka nafasi ya 9 watakuwa nafasi ya 8 kabla hata kuchezwa kwa hizo mechi za hatua ya makundi. Ukiniuliza kwa nini nitakwambia. Juu ya Yanga nilikwambia katika orodha nafasi ya 8 ni USM Alger. Wana pointi ngapi? 27. USM Alger wanashiriki kombe la shirikisho. Sawa? Wao wakishinda wakaingia hatua ya makundi kombe la shirikisho watapata pointi nusu. Nusu mara 5 ni 2.5, 2.5 ukiongeza 27 walizonazo inakuwa 29.5. Kumbuka Yanga wakishinda wakiingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa pointi 1 mara 5 ni pointi 5, 5 ukiongeza na 25 zinakuwa 30. Kwa hiyo Yanga bila kujali matokeo ya wengine wote walio juu yake, ikiwatoa Silver Strikers tayari wanakuwa na pointi 30, unaipita USM Alger kwa sababu USM Alger hata wakiingia makundi watakuwa na pointi 29.5. Yanga 30 watakuwa juu yake. Sasa nini kitakachotokea? Za juu zote nazo zishinde, chukulia. Juu ya Yanga sasa itakuwa ni Zamalek. Zamalek nimekwambia ina pointi 29. Lakini inashiriki kombe la shirikisho. Wao wakiingia makundi wanapata pointi nusu, nusu mara 5 ni 2.5, 2.5 jumlisha 29 inakuwa 31.5, ndio inakuwa juu ya Yanga. Ya juu nyingine ya juu ya Zamalek ni nani? Simba. Maana assumption ni kwamba zote juu zishinde. Simba hivi sasa nimekwambia wana pointi 33, wakiingia makundi kwa kuwatoa Nsingizini Hotspurs baada ya kushinda 3-0 kule Eswatini. Simba wanahitaji sare yoyote, ushindi wowote, au wakifungwa basi tofauti ya mabao isivuke mabao matatu. Maana yake sasa Simba wakiingia makundi watapata pointi 5 kwa sababu ule ule utaratibu ligi ya mabingwa ukiingia makundi una pointi 1, unazidisha mara 5 pointi 5. 5 ongeza na 33 walizonazo, Simba watakuwa na pointi 38. Kwa hiyo Yanga watakuwa na pointi 30, mbele yao Zamalek pointi 31.5, mbele ya Zamalek Simba mnyama pointi 38. Mbele ya Simba kuna Pyramids, nao wakiingia makundi watakuwa na pointi 5, unaongeza 33 zinabaki 38 kama Simba, ila watakuwa mbele yao kwa sababu nishatoka kuzieleza. Mbele ya Pyramids kutakuwa na RS Berkane ambayo hivi sasa wana pointi 37. Wakiingia makundi unaongeza 5 wanakuwa na pointi 42. Mbele ya RS Berkane kuna Esperance de Tunis Hivi sasa wana pointi 38. Wakiingia makundi unaongeza pointi 5, utakuwa na pointi 43. Mbele ya Esperance kuna Mamelodi. Hivi sasa wana pointi 43. Wakiingia makundi kwa kulinda ushindi wao wa 5-1 waliowafunga Remo kule Nigeria, watafikisha pointi 48. Alafu mbele ya Mamelodi kuna Al Ahly. Washawafunga Igonoa mechi ya kwanza pale Burundi 1-0. Wakilinda ushindi wao na kuingia makundi unaongeza pointi 5. Hivi sasa una pointi 51, ukiongeza 5 inakuwa 56. Kwa swali lako, Yanga watakuwa wamepunguza katika harakati zao za kufyeka hicho wanachoita kichaka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama kipimo chao ni watani zao wa jadi, utofauti baina yao na mtani wao wa jadi utakuwa ni Zamalek utakuwa katikati yao. Tofauti ya pointi itakuwa ni pointi 8, maana Simba wote wakiingia makundi, Simba wanakuwa 38 kama nilivyotoka kueleza, Yanga wana 30. Katikati yao kuna Zamalek wana 31 na nusu. Halafu baada hapo sasa itategemea sasa kile kinyang'anyiro kwenye hatua ya makundi, nani ataenda kuishia hatua ipi, atapata pointi ngapi, ukikumbuka kwamba anaishia robo finali anapata pointi 3, 3 mara 5 zinakuwa 15. Anayefika nusu kwenye ligi ya mabingwa anapata pointi 4, 4 mara 5 pointi 20, ataongeza na alizo nazo. Akifika fainali pointi 5, 5 mara 5 25, akichukua ubingwa pointi 6, 6 mara 5 30. Akimaliza watatu kwenye hatua ya makundi, yani wa pili kutoka mkiani, anapata pointi 2, 2 mara 5 ni pointi 10. Kwa hiyo Chris, kwa swali lako, hivyo ndivyo ambavyo Yanga wanaweza afyeke hicho kichaka mdogo mdogo kwa mtindo huo. Lakini ikitokea wamegonga mwamba, hicho kichaka majani yake yatazidi kustawi, kuwatenga wao na klabu kubwa kubwa ndani ya kumi bora, kwa sababu wakati wao wakifeli, wa nyuma yao wakifanikiwa, wanaenda kuwapita kama wamesimama. Nyuma yao kuna nani? Nimekwambia Al Hilal Omdurman, nyuma yao kuna Orlando Pirates ambao washafungwa 3-0, lakini na Saint Eloi Lupopo kule Kongo. Nyuma yao kuna FAR Rabat, nyuma yao kuna MC Alger, nyuma yao kuna JS Kabylie na timu nyingine mbalimbali kama FC Nouadhibou.